Karibu Tuzo Online.
Kuelekea mchezo wao wa mwisho wa kundi D kombe la shirikisho Afrika dhidi ya US Gendarmerie, kocha mkuu wa Simba Pablo Franco yeye ameweka wazi kuwa watafanya kila kinachowezekana ili kushinda mchezo huo na waweze kutinga hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Jumapili ya Aprili 3 mwaka huu, Simba wanaokamata nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi D wanatarajia kuwa wenyeji wa USGN katika mchezo huo wa sita wa hatua ya makundi unaotarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba ambao mpaka sasa wamefanikiwa kukusanya pointi 7 katika michezo yao mitano waliocheza, wanatakiwa kuhakikisha wanaibuka na ushindi dhidi ya USGN ili kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya robo fainali. Ni mnukuu kile ambacho amekisema kocha mkuu wa klabu ya Simba Pablo Franco Martin. Anasema, tulitamani kupata matokeo katika mchezo wetu uliopita dhidi ya ASEC Mimosas ili tusiwe kwenye presha kubwa katika mchezo huu wa mwisho dhidi ya USGN, lakini haikuwa hivyo. Hayo yamepita na kazi kubwa iliyo mbele yetu kwa sasa ni kuhakikisha tunashinda mchezo ujao na kutinga robo fainali. Tunacheza nyumbani mbele ya mashabiki wetu na hatima ya kufuzu kimchezo iko mikononi mwetu. Hivyo tutafanya kila linalowezekana kufanikisha hilo kwa kuwa tunaamini hakuna sababu ya kushindwa. Lakini ukiachilia mbali hayo ambayo ameyasema kocha mkuu wa klabu ya Simba, ikiwa imecheza michezo mitano kimataifa katika hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho Afrika, rekodi za Simba upande wa kona zinasikitisha kwa kuwa zimekuwa hazina faida kwao. Ndani ya dakika 450 walipata kona 24 na katika kubadili mapigo hayo huru kuwa mabao ilikuwa ni ngumu kwa wawakilishi hao ambao wanafundishwa na kocha mkuu Pablo Franco kwa kuwa walifunga bao moja ambalo lilisababishwa na kona. Ni kona moja ambayo iliweza kuleta bao ilipigwa na Shomari Kapombe mbele ya USGN ya Niger, huku mtupiaji akiwa ni Bernard Morrison raia wa Ghana. Mpigaji wa kona kwa Simba ni Rally Bwalya ambaye kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao ulichezwa uwanja wa Mkapa, alipiga jumla ya kona 6. Mwingine mwenye kazi ya kupiga kona ni Kapombe ambaye kwenye mashindano ya kimataifa ana pasi 2 na alifunga bao moja kwa mkwaju wa penati. Selemani Matola ambaye ni kocha msaidizi wa Simba, yeye anasema kwamba makosa ambayo yanatokea uwanjani wanayafanyia kazi uwanja wa mazoezi. Ni mnukuu kile ambacho amekisema, makosa yapo hasa kwenye mechi zetu ambazo zimepita, tumeona ikiwa ni pamoja na matumizi ya mapigo ya kona, hivyo kwenye sehemu ya mazoezi tutafanyia kazi. Unaweza kutuambia unadhani wewe nani aanze kwenye mchezo ambao ni wa mwisho na mchezo ambao kwa Simba ni lazima kushinda ili kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya robo finali? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kutana na notification ili kwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.